Tukiendelea kusalia kukujuza taarifa mbalimbali ambazo hususan ni tetesi za usajili barani Afrika, ambapo kila kocha, kila timu imekuwa na mtazamo wake dhidi ya kusajili wachezaji ambao ni bora zaidi katika kuwasaidia katika msimu ujao kitaifa pamoja na kimataifa, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kushiriki, ikiwa ni Simba Sport Club, Young Africa, Biashara United pamoja na Azam, hao ndio tayari wamekwisha kufanikisha kujiunga katika michuano au katika Kombe la Mataifa ya Afrika kwa hao ambao wamekwisha kuchaguliwa baina ya hizo timu nne ambazo nimekwisha kukujuza hapo awali. Lakini katika dirisha la usajili naendelea kukuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na wachezaji ambao tayari au wapo kwenye mazungumzo na baadhi ya vilabu mbalimbali barani Afrika, ikiwa ni katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na vilabu vingine. Sasa kwa siku ya leo ambapo natarajia kukujuza kuhusiana na siku chache baada ya kushusha winga teleza Peter Banda kutoka Malawi, ambaye mabosi wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba hawajamaliza kazi, kwani wanajiandaa kumshusha kiungo fundi wa mpira anayekaba na kushambulia Saido Kanouté ambaye ni kutoka Mali ili kuja kuwa pacha Mganda Tadeo Lwanga, ambapo kiungo aliyeng'ara kwenye fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji waliopo ardhi ya Afrika CHAN 2020 ni pendekezo la kocha mkuu wa Simba Didier Gomes aliyewaagiza mabosi hao kumtafuta kiungo mwenye sifa ya kukaba na kushambulia, yaani box to box, ili aje kucheza pamoja na Tadeo. Hizi ni tetesi za usajili kuhusiana na mchezaji huyu ambaye anaitwa Saido Kanouté ambaye anatarajia kuja kucheza katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya Didier Gomes kupendekeza jina lake kuweza kuja kusajiliwa katika klabu hiyo mara baada ya kuona kile ambacho amekuwa akikifanya na ambacho amekuwa akikifanya katika timu ambayo amekuwa akiichezea mara baada ya kumuona katika Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wachezaji waliopo ardhi ya Afrika ambao ni CHAN mwaka 2020, kwa kuona au kwa kutazamia kile ambacho anacho. Lakini Tadeo amekwisha kupatiwa au anaendelea kutafutiwa yule ambaye anaweza kuwa naye na kuungana naye kwa ajili ya kulisakata kabumbu katika michezo mbalimbali na michuano mbalimbali ambayo itakuja kuendelea barani Afrika na ile ambayo tayari amekwisha kushirikishwa. Lakini kwa sasa tunavyozungumza ni seme ni safari ya kambini huko Morocco kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho wamekwisha kukipanga na mikakati ambayo wamekwisha kuiweka. Lakini huku dirisha la usajili likiendelea kuyoyoma hivi, huku klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ikiwa tayari wamekwisha malizana na wachezaji wawili ambao ni Peter Banda pamoja na Mhilo ambao tayari wamekwisha kutambulishwa rasmi katika mitandao ya kijamii. Lakini pia baadhi ya watu wamekwisha kuwa na uelewa dhidi ya klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ni kipi wanakitafuta katika msimu ujao wa ligi, lakini katika michuano kimataifa, huku Didier Gomes akisisitiza kwamba alikwisha kutambua makosa yake hapo awali na sasa hatarajii kufanya makosa tena katika swala zima la usajili wa wachezaji kwa ajili ya kuleta heshima na kuongeza kipaji zaidi katika wachezaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuishia robo finali na kufungwa na Kaizer Chiefs kama mnakumbukumbu vizuri, ambapo kule South Africa Kaizer Chiefs waliweza kufunga klabu hiyo bao 4, lakini walipokuja katika uwanja wa Mkapa waliweza kufungwa mabao 3 na klabu Wekundu wa Msimbazi Simba. Japo na kufanya hivyo, lakini klabu hiyo haikuweza kumaliza au ya kuendelea mbele, walishia katika robo finali. Sasa Didier Gomes amekuwa ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akitafuta wachezaji ambao wataweza kumsaidia katika michuano kimataifa na kuendeleza kile ambapo walipoishia. Na kikubwa zaidi ni kuhusiana na dirisha la usajili ambalo limekwisha kufunguliwa, na sasa tumsubirie Saido Kanouté ambaye anatarajia kujiunga rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambapo atakuja kuwa na Tadeo Lwanga. Sasa tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tumekuwa tukikujuza ndani ya Extra Online TV, lakini hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani.